Sababu kubwa sana ya pambano hili ni kukusanya taulo za kike kwa watoto wa nyanda za juu kusini, kwa maana mikoa mikubwa minne: mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya na mkoa wa Ruvuma. Na wakati na tafakari kwa tunapataje pesa hizo za kununua taulo za watoto wa kike kutokana na matatizo ambayo sote kama Watanzania tunayafahamu, nikaongea na kijana wangu Hassan Mwakinyo, nikamweleza shida ya kupata taulo za kike kwa wadada wetu, naye akaona niunge mkono, akaniambia, "Mheshimiwa, nitacheza ili tuweze kupata fedha za kuweza kununua taulo hizo." Kwa hiyo kipekee nimpongeze kwa kukubali ombi letu. Pamoja na hayo, tumeweza kushirikiana na viongozi wanaohusika na mambo ya ngumi nchini na uongozi wa huko hapa, lakini kuna walimu wa ngumi wako hapa na viongozi wengine, mapromota wenzangu pia wamekuja kuniunga mkono, pia wako hapa. Sasa kabla sijaendelea, Mwakinyo atacheza na ndugu yetu Kuvesa Katembo. Yeye kwa kuzaliwa ni mzaliwa wa Kongo, lakini amechukua uraia wa Afrika Kusini na anatokea Afrika Kusini kuja kupambana na ndugu yetu Hassan Mwakinyo, na tunaamini katika pambano lao wao ndio watakuwa na main players wa siku hiyo, lakini tunao wachezaji wengine, tutakuwa na buti tano kwa ujumla. Nimehakikisha kuweka wapiganaji wanawake kwa sababu issue yenyewe inahusu sana wanawake. Kwa hiyo hizi timu zingine ndogo ndogo zitakuwa za wanawake ambao tunao hapa leo, nao pia wapo. Tunaye Felice Mashauri atacheza na Chizeda kutoka Zimbabwe, lakini pia tuna Happy Daudi atacheza na Hawa, wote hawa wako hapa, mtaweza mkawahoji hapo baadaye. Lakini pia tuna Jessica Mfinanga atacheza na Salma Ali, lakini tunao pia vijana ambao tunataka waweze nao kuonyesha uzoefu wao, na hasa tujasahau watu wa Dodoma, kwa sababu kama unafanya kitu mahali lazima uinue vipaji vya watu wa pale. Kwa hiyo tuna mabondia kutoka Dodoma pia atacheza, lakini pia tuna mabondia kutoka Tanga watacheza, ambao pia wako kwenye klabu ya ndugu yetu Mwakinyo. Yeye pia kama mchezaji mashuhuri amejitahidi sana kumenta vijana wengi waweze kuchukua nafasi yake hapo baadaye. Of course lazima ukiwa kiongozi uandae viongozi wajao. Kwa hiyo tutafanya hiyo pambano, na mgeni rasmi siku hiyo atakuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, amekubali kutuunga mkono, ndio atakuwa mgeni rasmi kwa pambano hilo siku hiyo. Na kwa kuongezea zaidi, tumejitahidi sana sana kuwashawishi wabunge ambao pia wameona ni muhimu sana sana kuniunga mkono. Kutakuwa kuna pambano la kwanza kwa wabunge kwa dakika tatu tatu. Kwa hiyo Msukuma almaarufu mnajua mnamfahamu, yeye anataka kucheza na January Makamba, lakini pia Babu Tale ambaye pia mnamfahamu, yeye atacheza na Mheshimiwa Kingu, lakini kuna Salome Makamba, yeye atapambana na Neema Lugangira. Kwa hiyo wabunge siku hiyo wataonyesha japo kwa dakika tatu, hawataumizana, lakini tunaamini kwamba wataonyesha fight hiyo itaendelea mpaka bungeni ili kuhamasisha mambo mengine hasa ya boxing.
Kwa moyo wa kipekee kabisa niwashukuru viongozi wa chama chetu cha ngumi za kulipwa nchini kwa kuungana mkono na jitihada za mama. Niwashukuru wadhamini wote ambao mmetokeza hapo kuunga mkono jitihada ya mama kama ambavyo na mimi nimejitoa kuunga mkono jitihada yake. Lakini pia nimshukuru Waziri Mkuu kwa kuwa moja ya watakao kuwa wageni ambapo haijawahi kutokea katika pambano lolote Tanzania, labda sijui kama sina kumbukumbu vizuri, lakini nafikiri hii ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo kwangu mimi kama mchezaji ina heshima ya kipekee sana. Lakini pia kupata nafasi ya wabunge kutamani kupigana katika pambano langu pia ni heshima nyingine. Najua watu wengi wana maswali mengi ya kujiuliza kuhusiana na hii fight, namna ilivyokuwa haraka na aina ya opponent ambaye anaenda kukutana naye. Lakini kuna wakati hata timu za mpira zinapaswa zicheze mechi ambazo sio za kiushindani sana kwa lengo za kuwafanya wafuzu kufanya vizuri zaidi mbeleni. Kwa hivyo na target ya kucheza mkanda mkubwa, kwa hivyo nilipaswa kufuta losi. Kwa hiyo natakiwa kuwa na wini pale, haijalishi nitacheza na Somba au nitacheza na nani, yani natakiwa nishinde. Kwa hivyo kwa kuwa ni ngumi inabidi ufanye mazoezi kwa sababu ngumi hazina macho, chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri na najiandaa vizuri, lakini sitarajii kupata renki yoyote isipokuwa ni kushinda ili pambano na kuweza kupata njia ya kufika mbele zaidi.
Kwa hivyo naamini kupitia promotion yetu ya Lady in Red kupitia mama hapa tunaweza kufanya jambo hili kwa ukubwa na inaweza kutupa nafasi ya kufanya mambo mengine makubwa zaidi badala ya hili, kushirikiana na serikali. Kutokana kimsingi nchi zote duniani boxers wao wanakuwa na support na nguvu ya watu waliokuwepo nyuma ambao wako ndani ya serikali, kitu ambacho kwetu kipo lakini ni kwa uchache sana. Juu ya kuwa viongozi watu wanajitahidi sana, lakini bado nguvu imekuwa ndogo kwa sababu jitihada za viongozi sio jitihada za wachezaji wenyewe. Kwa nafikiri kupitia pambano hili linaweza kufanya wachezaji wakawashawishi viongozi wakaona kuwa tunahitajia msaada wao kweli, na nafikiri pia kupitia pambano hili wanaweza kuwa karibu sana na sisi na tunaweza kupata msaada mkubwa kutoka kwao. Kutokana leo tumekaza kufika hapa tulipo ni kwa sababu ya jitihada zetu tu binafsi na kutokana na maisha ambayo tumetokea. Lakini kama serikali itaweka mkono wao kidhati kabisa na sisi tuone kuna siku kuna boxer wa Tanzania ana pambano nje ya Tanzania na serikali imewekeza kwenye training kwamba wao ndo wanamsimamia ili afanye vizuri, nafikiri itakuwa ni hatua ambayo tunatamani kuifika sisi na wachezaji wengine wote. Kwa hivyo kwa moyo pekee kabisa ni washukuru wote mliokuwepo hapa kwa kuwa ni sehemu ya kazi ndio, lakini pia jukumu la kuthamini kwamba huyu mtu ambaye tunaenda kusikiliza jambo lake ni mtu ana heshima gani katika nchi. Kwa hivyo nashukuru sana, asanteni sana.